Yanga wanailaumu TFF kwa sababu hawa ndio watu wenye mamlaka ya kusimamia mpira wa Tanzania, na Yanga wanafanya reference ya scenario ambayo imejitokeza kwa Tuisila Kisinda, wanaiona kama imewahi kutokea upande wa pili, upande wa Simba, na Simba walipata injection ya new player ambayo walikuwa wamemsajili. Utakumbuka hapo nyuma Francis Kahata, mchezaji kutoka nchini Kenya, alikuwa anatumikia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye Simba wakamsajili Perfect Chikwende.
Ndio.
Kwa hiyo TFF waliweza kufanikiwa kuchomoa jina la Francis Kahata na wakamuinject Perfect Chikwende.
Chikwenda.
Sasa utofauti unaokuja ni mmoja tu kwenye namna ambavyo dirisha la usajili limefanyika mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF, inaonekana Simba, Yanga, Azam na Geita Gold, timu ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, hawa usajili wao ulikamilika tarehe 22 ya mwezi uliopita ili kumeet ile deadline ya CAF.
Deadline.
Kwa hiyo dirisha la CAF, michuano ya CAF lilikuwa limefungwa, dirisha la kimataifa, lakini dirisha la hapa nyumbani lilikuwa bado liko wazi, na Yanga walisubmit majina ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wataenda kuwatumia msimu unaokuja.
Ndio.
Jina la Tuisila Kisinda halikuwepo. So kama hivi karibuni wamemsajili mchezaji mwingine na kabla dirisha letu la usajili halijafungwa, Yanga walikuwa wanadhani kwamba wanaweza wakapeleka orodha mpya ya wachezaji wao wakiminus mmoja na kuplus mchezaji mwingine.
Ah, ndio.
Sasa ili mchezaji aweze kuruhusiwa ni lazima awe amepewa leseni ya kuchezea. Wachezaji wote 12 ambao walikuwa submitted pale TFF walipatiwa leseni, kitu ambacho TFF wamewaambia nyie tulishamalizana, kanuni zetu zinataka wachezaji wa kigeni wasiozidi 12, mlishaleta hao wachezaji 12, huyu mnayemuongeza Tuisila ni wa 13.
Ndio. Ndio. Inatosha.
Lakini Yanga wana make sense kwamba huyu mchezaji amepewa leseni tu, hajatumika, hajacheza kwenye mchezo wote ule wa mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kama amepata mushkeli huku, wana uwezo wa kumsubstitute mchezaji. Kama ameumia, wanaweza kureplace kwa kuregister mchezaji mwingine ambaye kimsingi wanadhani anaweza akawa ni perfect replacement ya huyu anayeondoka. Kwa hiyo hizo lawama zinakuja kwenye mtindo huu, kwanza kufanya reference ya Simba, lakini pia tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba Yanga hata ikitokea TFF wakafanya kitu sawa kwa Yanga hii na mahusiano waliokuwa nayo, hawana imani hata kidogo kimtazamo.
Ila nani anahoja, TFF ama Yanga kwenye hili la Tuisila?
Nadhani TFF wana hoja. Wana hoja kwenye msingi wa usajili wa hawa wachezaji. Maana yake kama Yanga wangekuwa wamempata Tuisila Kisinda mapema, mbona kina Kambole walikuwa registered?
Ndio.
Mbona kina Mayele wamekuwa registered? Mbona kina Lomalisa wamekuwa registered? Mbona Bernard Morrison amekuwa registered? Yaani TFF iwe na roho mbaya kwa Yanga kwa Tuisila Kisinda tu, kwa wachezaji wengine wote 12 isifanye roho mbaya.
Isifanyie roho mbaya.
Halafu TFF wanapata nini Yanga ikimkosa mchezaji wake muhimu inayomtegemea? Kwa hiyo nafikiri ni matokeo ya kutokuwepo mahusiano mazuri baina ya pande zote hizi mbili.